Masomo haya yanalenga kuimarisha mahusiano yetu sisi kwa sisi, bali pia baina yetu na Mungu. Kanuni za afya, vipawa vya Roho, kuishi kwa kiasi na utu wema ni machache kati ya mengi yaliyomo katika mfululizo wa vipindi hivi. Kama familia, wazazi, watoto, vijana kwa wazee, tunayo nafasi ya kufanikiwa kiroho na kimwili kupitia ujumbe huu wa kila siku katika maisha yetu. Maisha yangu leo.
Habari za leo mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa vipindi hivi ambavyo vinatupeleka karibu na Mungu wetu ili kutafakari ukuu wake kupitia neno lake. Leo ikiwa ni Mei 25, tunacho kichwa cha pekee ambacho kinasema kwamba amani katika Kristo huboresha afya. Na fungu letu linatoka kitabu cha Mithali sura ya 10 na lile fungu la 27 ambayo inasema ya kwamba kumcha Bwana kwa ongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Kumcha Bwana kwa ongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Tuombe wakati tukielekea kutafakari somo hili. Mungu wetu, asante kwa siku njema nyingine tena. Unayo makusudi ya pekee kwa maisha yetu, ndio sababu unatupa fursa nyingine ya kutafakari ukuu wako. Neno hili likatufundishe ni namna gani tumepaswa kukuheshimu na kulicha jina lako. Nena nasi sasa katika jina la Yesu Kristo, amen. Unapotafakari somo la leo kuhusiana na kwamba amani katika Kristo huboresha afya, na pia fungu ambalo linasema kumcha Bwana kunamuongezea mtu siku, lakini ikiwa hatutendi haki miaka yetu itapunguzwa. Tunaona moja kwa moja ya kwamba yeyote anayeishi maisha ambayo ni ya kumcha Mungu, yeye siku zote atafuata mashauri yatokayo katika neno la Mungu, lakini vile vile atafuata mashauri ya afya, na matokeo yake atajizuia na vitu vyote ambavyo haviendani sawasawa na mapenzi ya Mungu, hasa katika utunzaji wa mwili wake ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Somo la leo linatukumbusha ya kwamba wote ambao wanamcha Bwana siku zote watakuwa wakitafakari juu ya uumbaji alioufanya Mungu, lakini pia atakuwa anatafakari juu ya viumbe vya asili ambavyo Mungu amevifanya pamoja na sisi wanadamu. Huyu mtu atakuwa akielewa ya kwamba ili kuendelea kumcha Bwana inampasa aweze kutunza mwili wake, ili ya kwamba ubongo wake uweze kumwezesha kuwa na akili ambazo ni nzuri, akili ambazo zimesalimishwa kwa Bwana Mungu wake. Na tunapokuwa tumesalimisha maisha yetu, matendo yetu, miili yetu, mawazo yetu kwa Bwana, matokeo yake tutakuwa na ukuaji mzuri kiafya na kiakili, kimwili na kiakili, kwa sababu chochote tutakachokula tutakuwa tu Mungu ametuongoza. Chochote tutakachokunywa itakuwa ni matokeo ya uongozi wa Mungu. Katika ulimwengu huu tumekuwa tukikutana na visa vya magonjwa mengi, na mpendwa mtazamaji, ni kukumbushe tu ya kwamba magonjwa mengi yamekuwa yakisababishwa na magonjwa ya akili. Magonjwa ya akili, fikiri unakubali ya kwamba kila mmoja ana kiwango chake cha matatizo ya akili, lakini vinatofautiana. Na hivyo tunapokuwa tumeshindwa kumcha Mungu kikamilifu kutokana na mienendo yetu, Ndipo ule ugonjwa huweza kuibuka. Unaweza ukaibuka kama ugonjwa wa akili, lakini waweza ukaibuka kama ugonjwa mwingine, maradhi mengine, lakini chanzo chake kinakuwa ni kwa sababu mishipa ile ya fahamu imepeleka ujumbe ambao si mzuri katika ubongo, na hivyo mtu hujikuta akiangukia katika magonjwa. Tunapokuwa tumemcha Mungu, basi tunakwenda sawa kabisa na kanuni za afya. Haya ni mambo mawili ambayo yana uhusiano mkubwa, na ikiwa tutakuwa na afya njema, basi tutakuwa ni watu wenye amani. Siku zote ukiwa uko katika maradhi unakosa amani. Sema tumaini tu linakuwepo kwa sababu unaamini Mungu yuko pamoja na wewe. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nikusihi tangu sasa uheshimu maagizo ambayo unapewa na Mungu wako kupitia maandiko matakatifu, kupitia vitabu mbalimbali vya mashauri juu ya afya, ili mwili wako uweze kuongozwa na Mungu mwenyewe. Chukua nafasi ya leo unapotafakari neno hili kusalimisha tamaa zako za chakula, tamaa zako za vinywaji, tamaa zako za mwili chini ya msalaba wa Calvary, ili uweze kuwa mtu mwenye amani na hatimaye utakuwa na afya njema, ambapo utapata tuzo ya pekee, kwani umekuwa wakili mwaminifu katika maisha uliopewa na Bwana Mungu wako. Mungu akubariki na tuombe. Baba Mungu, asante kwa mashauri ya pekee katika maisha yetu, na kuomba tangu sasa utusaidie. Tuna nia kabisa ya kujisalimisha maisha yetu, mienendo yetu, nia zetu kwako, kwani peke yetu hatuwezi kutenda tendo lolote lililo jema. Hebu tembea nasi kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amen.